Akizungumza na Daily News Digital mjini Dodoma kuhusu mwongozo wa utoaji wa mafunzo ya ujuzi kitaalamu wanagenzi, mkurugenzi wa ajira na ukuzaji ujuzi Ally Msaki amesema mafunzo haya yameidhinishwa na Shirika la Kazi Duniani.
Tukaandaa mwongozo wa mafunzo ya uwanagenzi. Mafunzo ya uwanagenzi ni mafunzo ambayo yanafanyika katika maeneo ya kazi, yaani zaidi ya 60% ya muda wa mafunzo mtu anatakiwa afanye katika eneo la kazi. Lakini pia mwongozo huu unawalenga wale kuwapatia ujuzi, yani kwa maana mafunzo ya wanagenzi, kuwapatia ujuzi wale wote waliokosa fursa za kupata ujuzi kupitia mfumo rasmi wa mafunzo na ujuzi.
Aidha, amesema tangu mafunzo ya wanagenzi kuanzishwa hapa nchini wameweza kuwanufaisha vijana wasiopungua 97,000, kati ya hao 46 ni kundi la watu wenye ulemavu.
Mafunzo haya tunachukua vijana wasiokuwa na elimu kabisa, hawakuweza kumaliza darasa la saba, waliomaliza darasa la saba, waliomaliza kidato cha nne, waliomaliza kidato cha sita, hata waliomaliza vyuo vikuu, lakini wanataka kupata ujuzi katika fani mbalimbali. Zipo fani mbalimbali: ufundi magari, ufundi umeme, ufundi wa uwashi kwa maana ufundi wa ujenzi wa nyumba, kilimo na kadhalika, maeneo yote.
Ally Msaki ameongezea kuwa mwongozo huo wa utoaji wa mafunzo ya ujuzi umekuwa ukisimamiwa na kuendeshwa na vyuo vya ufundi hapa nchini.
Tunatoa kwa kutumia vyuo vya ufundi nchi nzima na tunakwenda nchi nzima. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunatumia zaidi ya vyuo 92 ambavyo vimetawanyika maeneo mbalimbali nchi nzima, na ni mafunzo ya miezi 6 ili kumwezesha mtu aweze kufanya shughuli za kiuchumi. Na mafunzo haya yote yanagharimiwa na serikali.
Kuhusu suala la mitaji, Ally Msaki anafafanua.
Takiwa waunganishwe na mitaji. Tunawaunganisha na mitaji kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Kwa mfano, katika mwaka huu wa fedha wa mwaka 2022/23 tayari zaidi ya bilioni 1.5 zimeshakopwa na vijana.
Hata hivyo, amesema katika kuhakikisha vijana wanapatiwa ujuzi wa kitaalamu zaidi, wameamua pia kufungua vituo atamizi katika mikoa minne: Dar es Salaam, Lindi, Singida na Kigoma.
Vijana wanaopata mafunzo ya kutengeneza bidhaa ile, tunawapa muda wa kuja kutumia vifaa vilivyokuwepo kwenye jengo la serikali. Hiyo tunaita common facility au kituo atamizi. Atafanyia shughuli yake pale, anakuja na mtaji wake na malighafi yake. Pale patakuwa kuna mtaalamu wa kumsimamia. Anakuja anafanya shughuli ile aliyojifunza mwenyewe, anazalisha, inakuwa na viwango vile vinavyohitajika, kwa sababu ni tayari eneo na tutajumuisha wadau wote wale ambao wanahitajika na viwango, watakuwa ni sehemu ya ile common facility au kituo atamizi.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ally.